Kuna kesi ya sodomy. So mtu huyo ana explain venye mwenzake alimchukua akampaka mafuta huko nyuma akamuingiza venye alisikia uchungu. Huyu ni mtoto mdogo around hapo 5, 6, 7, 8 years. This is for entertainment purposes only. Uko na Idare Mindo Master Plan. Sasa msee, kuna story fulani hivi noma sana yenye inasemekana pale hivyo, sijui kama mnajua shule inaitwa Emali Sunshine Academy. Unaona? Na hiyo shule kama ina exist, principal ni nani na mbona hajabonga juu ya hii story, na the parents wenye watoto wao wako hiyo shule mbona hajabonga juu ya hii story? Unaona kuna allegations fulani, unaona allegations in quote. Inasemekana kuna mtoi, nimesikia video full, kuna mtoi alikuwa ana describe kitu alikuwa anafanyiwa. Unaona, so kuna kesi ya sodomy. So mtoi ana explain venye mwenzake alimchukua akampaka mafuta huko nyuma akamuingiza venye alisikia uchungu. Unapata huyu ni mtoto mdogo around hapo 5, 6, 7, 8 years. Unaona, mtoto wa 7 years anaeleza kitu alikuwa anafanyiwa. So kitu kama hii kama inaendelea in our schools, na kwanza inaitwa academy. Unajua academy school inamaanisha nini? Academy zile ile time yetu maybe academy ilikuwa shule ingine legit. Public ndo sasa zilikuwa shule chwara chwara zenye hata CCTV hazipatikana, but Emali Sunshine Academy. So inasemekana kuna sodomy cases zinaendelea huko. So sijasikia hii story kwa mainstream, sijaisikia kwa media bigi bigi. So sijui story inatupiliwa mbali ama rada gani. Unaona? Na nimekuwa curious kwa sababu hata kama ni allegation, hata kama ni uongo, inafaa hiyo shule ibonge, iongee kitu, iseme maybe ni uongo, ama iseme these are the culprits, ama iseme, unaona, ipeane information about it. Juu sisi wote hatuwezi assume, hatuwezi sema huyo mtu mwenye alikuwa anabonga ni mwendazimu, na kama ni mwendazimu mbona abonge that specific story? Stories ni mingi zenye msee anaweza bonga, unaona, mbona abonge hiyo specific part? So mi naona wasee wote inafaa wa call out hiyo Emali Sunshine Academy ndo wasee wajue rada gani, unaona, wasee wajue kunaenda aje. Juu watu kama maybe parents, unaona, parents wanajuaga wanafunzi wao ama watoto wao wako safe wakiwa shule. So kitu kama hii kama inafanyika kwa shule, CCTV ziko wapi? Walimu wako wapi? Unaona, juu bado walimu wanakuwaga na mishahara. So mishahara haikuwagi tu ya kufunza peke yake, mshahara bado ni ya kuangalia sana sana primary, ya kuangalia wanafunzi rada gani, vitu zenye wanafanya, kumonitor their behavior. Juu sasa vitu kama hizi zikifanyika kwa shule, basi inamaanisha masomo ni kitu ya ufala, basi masomo haifai i-exist. Alafu bado according to huyo mtu alikuwa anaeleza, huyo victim, ni kama mtu mwenye anamfanyia kitu ni mwanafunzi mwenzake. Unaona? So hapo bado tunapata point ingine. Point ingine ni huyu mwanafunzi mwenzake alijifunzia wapi? Juu kama ni mwanafunzi mwenzake, let's say bado tu ni mtoto bado, unaona? So yeye alijifunzia wapi? So hapo inamaanisha every parent anafaa take care na aangalie mtoto wake na monitor mtoto wake. Unaona, juu huyo mtoi maybe kuna chances zenye alijulia hizi vitu kwao. Unaona, maybe aliona kwa simu. Ni influence tu from the environment, hakuna kitu ingine. Ni influence from the environment. Hatuwezi sema ati alizaliwa akiwa hivyo, hapana. Ni influence from the environment. Sasa as a parent inafaa una monitor every detail ya mtoto wako. Then bado conversations, have conversations na mtoto wako akitoka shule, akifanya nini. Juu kitu kama hii niko sure huyo mtoto alibonga maybe after ameulizwa ama from that conversation. But hii story imenishangaza sana. Emali Sunshine Academy, hata sijui iko wapi.
Nitaenda kuresearch iko wapi nini nini. Hey, but nimeona niwaambie hii story. Ndo kama ni uongo mseme ni uongo, kama ni ukweli, but hata kama ni uongo inafaa tukae rada hizi vitu. Juu hii si story ya kwanza nasikia about sodomy in school. Bado kuna ile ingine ya high school, ile ya Alliance Girls High School. Kama kuna pedophile teachers walishakuwa exposed. So sasa najua kama kuna hao teachers, lazima kuna venye walikuwa limited, unapata? So hizo character zao inabidi wazitoe hapo kwa shule kabisa. So kitu kama hii pia inafaa mkae alert mkijua huyo mtoi akienda kuwa na wanafunzi wenzake, kuna wanafunzi wenzake wenye bado ni mahatari. Na hizi vitu ni from the environment. So hii generation ni generation nyingine hatari, Gen Z na Gen Alpha. Unaona, juu wako exposed tayari, wako na masimu, wako na manini. Na masimu mtu yangu hakunaga restrictions kwa masimu. Unaona? Juu hata pale TikTok wanasemaga oh, kuna kuwaga sijui na content zinakuwa monitored, ati zinakuwa deleted. Uongo. TikTok kuna ma content zingine zenye mpaka unashangaa kwani hiyo nini, hiyo department ya kuanalyze ma content na kuapprove na kufanya nini hazijaona hizo ma video. Juu utapata wewe ukipost tu video fulani yenye maybe umebonga kitu fulani inakuwa flagged. But yet kuna ma videos zenye zinaonyesha nudity huko hivyo TikTok na bado hawajai flag. Unapata? So message to all parents, unaona? Na wale wote wenye wanafunzi wao wako hiyo Emali. Niko sure kuna watu wengi sana watatokea kudefend hiyo Emali. But hata point si mambo na kudefend Emali. Point ni hizi vitu kama zina happen, ha? Kaa rada na mtoto wako. Kaa rada na hao watoto wako kwa hiyo society environment. Wafunze, watrain. Unaona, educate them, let them know that good morals ndo kila kitu. Unaona, juu hii ina sound kama cult. Unajua unaweza dhani tu ni mchezo zile maybe za cha baba cha mama, a normal way. Kumbe inaweza kuwa initiation of a cult. Na bado huyo mtu mwenye anafanya hivyo huwezi jua who is behind it. Unaona? Kama mtu anajua kupaka mafuta na ni mdogo, so maybe kuna mtu behind it. Kuna mastermind. Na maybe ako na ugonjwa fulani, maybe kazi yake ni kuaffect, maybe kazi yake ni kuinitiate kwa macult. Unaona? So hii si story nili expect ati ikuje alafu ipotee chini ya waba. Unaona? So institution inafaa iseme ni story ya uongo ama iseme ni story ya ukweli, lakini itoe statement. Then bado wasee, kama mnajua, kama mmesikia similar stories, juu hizi mastori ni mingi, ni venye si kila msee ako na platform. Unaona, hizi stories zinatokeaga moja moja, zina trend kwa sababu let's say kama sina platform, acha niseme maybe kama sina platform, then kitu inifanyikie, unaona, maybe nikuwe harassed maybe kwa a supermarket na ni record venye nimeharassiwa, then ni post na sina platform, hiyo video haiwezi enda mahali, unaona. So unapata hiyo story itadedi tu hivyo, unaona. But kama mtu ako na platform, hiyo story itakuwa exposed. So unaweza pata hizi cases zimekuwa mingi, watu wameongelea, but ni mara ya kwanza sasa yenye inakuja kwa limelight sasa kwa social media inakuwa exposed. Unaona, so tukae rada na hizi vitu. Unaona, juu bado generation ni generation. Unaona, ikuwe sijui iko exposed to masimu, ikuwe haiko sijui na good morals. Generation ni generation na lazima tujue venye tuna handle ki generation. So number one, hiyo Emali inafaa kwanza, si Emali, shule zote inafaa zikuwe na ma CCTV. Hiyo inafaa ikuwe one of the necessities kwa mashule. CCTV zikuwe mingi. Then zile places zenye watu wanaweza fanya vitu kaa hizi, maybe kwa machoo, kwa manini, hizo places zikuwe na watchman. Unaona, juu Unaweza pata section ya matoilets, kuna gate alafu matoilets ziko huko, so kukuwe na watchman, na huyo watchman akuwe anapiga piga patrol huko juu, watu wakiona kuna security pale hawezi fanya mashit ka hizo, unapata. So it's so sad, mtu yangu, 7 years I expect change.